Pia inasemekana kwamba alishakufa tangia huko nyumbani huko, kwa sababu dokta wake huyo aliyompigia anaeleza kwamba yeye alipofika pale alikuta Kanumba kashakufa, lakini alishindwa kumwambia mdogo wake, kwa hiyo ikabidi amfiche tu kiusalama zaidi, lakini alikuwa ameshakufa hapo nyumbani. Na alipopelekwa Muhimbili kule, nikamuuliza dokta pale Muhimbili vipi, akaniambia huyu bwana, huyu mtu katoka hapa kashakufa tayari. Kwa hiyo kawa hamna jinsi, ikabidi ndio ikabidi sasa tukashauriana hapo na watu wengine hapo walikuwepo na madaktari, wakasema tumpeleke mochwari, ndio tukampeleka mochwari. Lakini ndugu mtangazaji, inasikitisha sana, yani inasikitisha sana, ni kifo cha ghafla sana yani.
Na je, taarifa za polisi zinasemaje?
Ni kwamba tunathibitisha kwamba msanii maarufu nchini Steven Kanumba ambaye ana umri wa miaka 28, mkazi wa Sinza Vatican, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo majira kama saa 9 hivi za usiku, na kwamba sababu za kifo chake bado hazijathibitika rasmi, lakini kinachoonekana ni kwamba kabla ya kifo chake kulikuwa na mzozo baina yake na rafiki yake mmoja wa kike katika mida hiyo ya usiku, na mzozo ambao pengine inasemekana ulipelekea kuwepo kwa matumizi ya nguvu katika kujibizana, kwa maana ya kuchapana kidogo makofi. Sasa katika hali hiyo, baadaye mdogo wake na Kanumba ambaye naye anaishi hapo aliweza kushuhudia hiyo hali na baadaye huyo nani binti baada ya kuwa ameshaondoka, alipoingia kwenye chumba akagundua kwamba ndugu yake huyo alikuwa katika hali mbaya na kujulisha kwa jeshi la polisi, na baadaye jeshi la polisi lilipofuatilia likagundua kwamba tayari alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo katika hali ya kiuchunguzi tunamshikilia huyo rafiki yake wa kike na marehemu ambaye pia kwa sasa itakuwa sio kwa jina, pengine baada ya kuwa tumeshamaliza uchunguzi wetu. Tunamshikilia huyo binti ambaye yuko remand akihojiwa kuhusiana na kuhusika ama kutokuhusika kwake katika tukio hilo. Lakini uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba huenda ni sababu hiyo ya huyo binti ambaye walikuwa na mzozo ulio hitilafu ya kuhusiana na simu. Mmoja wao alikuwa anaongea na simu ambaye ndiye huyu binti, na katika hali ya wivu maybe wa kimapenzi basi ikaonekana kwamba walibishana na kupigana, na sasa katika hali hiyo tunadhani ndio sababu ambayo ilipelekea kifo hicho.
Steven Kanumba alizaliwa mwaka 1984 mkoani Shinyanga na elimu yake ya msingi aliipata katika shule ya Bugoi na kuendelea na masomo yake ya sekondari huko Mwadui na baadaye kupata uhamisho jijini Dar es Salaam na alijiunga na shule ya Dar es Salaam Christian Seminary. Alivyomaliza kidato cha 4 akaendelea na masomo yake kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari ya Jitegemee. Katika historia ya tasnia ya filamu nchini, Kanumba alianza shughuli za kuigiza mwaka 1990, ila kufahamika kwake ilikuwa mwaka 2002 mara tu baada ya kujiunga na kundi la sanaa la maigizo maarufu kama Kaole Sanaa Group. Kanumba akaanza kufanya kazi zake za filamu na wasanii wa Nigeria kama Mercy Johnson, Emmanuel France, Nkiru Silvanus, Ramsey Nouah na wengine wengi tu. Moja ya filamu kongwe alizowahi kuigiza wakati wa uhai wake ni ile ya Baragumu ambayo ilikuwa ikirushwa na kituo hiki.
Baba mdogo, Ba mdogo, lini nitaenda shule?
Nadhani kwa sasa hivi unaona ninasoma hapa. Kwa hiyo hebu acha maswali yako ya kipuuzi.
Lakini ba mdogo, inanipasa kusoma.
Hatuelewani? Eh? Hatuelewani? Si nimeshakwambia sina pesa ya kuchezea mimi hapa. Sijakwambia hivyo?
Lakini ba mdogo, babu alisema utanisomesha.
Sawa, mambo ya babu yako hapo. Usiniambie mambo ya babu yako hapo. Umesikia? Nani anayekulisha hapa? Si ni mimi. Anayekulisha ndio unapaswa muheshimu, sio babu yako. Unazungumza mambo ya babu yako hapo. Kama sina pesa niende nikaibe kusudi wewe uende shule. Eh? Nikakabe kusudi wewe uende shule. Unazungumza nini?
Lakini ba mdogo.
Ha? Kwa hiyo tunaanza kubishana mimi na wewe, si ndio? Bizi. Unaanza kubishana na mimi, si ndio? Unaanza kubishana na mimi, si ndio? Nakuuliza, unaanza kubishana na mimi? Hebu toka hapa. Umemaliza kazi zote humu ndani? Potea. Jinga mkubwa wewe. Unazungumzia shule, unazungumzia shule, shule unaijua wewe? Wasichana wangapi nimeona hapa nchini kama wewe? Wameenda wapi Ulaya, Marekani, wapi kwenda kusoma na vitabu vyao na madigrii yao wameishia kwenye nyumba za wanaume, tena jikoni huko.
Kijijini kwake alikozaliwa Steven Kanumba, mwenzangu Grayson Kakuru anazungumza na familia ya Kanumba pamoja na baba yake.
Nyakati za alasiri ilinilazimu kufika hadi nyumbani kwa baba mzazi wa marehemu Charles Kanumba, eneo la Ngokolo hapa katika manispaa ya Shinyanga. Sura za majonzi ndizo nilizokutana nazo hapa. Baba wa marehemu, majirani na hata wale waliokuwa wakimfahamu, si kwa kumwona bali hata kile alichokuwa kikifanya enzi za uhai wake marehemu. Wa kwanza kabisa kuzungumza naye alikuwa ni Charles Kanumba, baba wa marehemu Steven Kanumba.
Nilipigiwa simu na binti yangu ambaye ni dada yake na Kanumba, anaitwa Sara. Sara Charles Kanumba ndio aliyenijulisha huo msiba. Sasa nikashangaa, nikauliza kwamba alikuwa anaumwa, akasema alikuwa haumwi. Lakini kwanza nikasikia mara ajali, mara amekufa kwa ugonjwa wa moyo, lakini ugonjwa wa moyo najua alikuwa hana, kwa sababu najua alikuwa anafanya mazoezi. Sasa nikashangaa amekufa kwa nini, lakini baadaye nimeangalia channel hii, wanasema kumbe ilikuwa ni tukio.
Vipi kuhusu mazishi ya marehemu Kanumba?
Mama yake kumbe naye alikuwa hayupo. Kwa hiyo namsubiri mama yake afike ndio tuwasiliane, tupange. Kama ni mazishi inabidi aletwe nyumbani, halafu baadaye mpeleke kwenye jina lake la Kanumba kwa babu yake ambaye yuko pale. Huyo hapo unamuona pale juu, ndio jina lake hilo Kanumba. Kwa hiyo inabidi tumpeleke kule, ni Busega, Mwanza.
Ndugu jamaa na marafiki, kubwa kwao likawa majonzi na taswira alizoziacha marehemu Kanumba.
Msiba tulipokea muda wa saa 11 alfajiri na tulipokea kweli kwa masikitiko makubwa sana.
Tunamkumbuka enzi yake ya uhai, hasa sinema zake, anaelimisha taifa zima nje na ndani ya nchi.
Kutoka hapa katika eneo la Ngokolo, mimi ni Grayson Kakuru, TBC Shinyanga.